Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika supu ya nyama tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji nyama. Nimetumia nyama ya kondoo nusu kilo, ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo. Kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, kitunguu maji kimoja ambacho nimekikata slice nyembamba, viazi viwili ambavyo nimevimenya kama hivyo, karoti moja ambayo nimekata slice nyembamba, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, na mwisho kabisa utahitaji ndimu moja. Kwanza kabisa hakikisha umeosha nyama yako vizuri na kisha utaweka katika moto. Alafu utanyunyiza chumvi kiasi chako, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, kitunguu saumu kilichosagwa pamoja na tangawizi, viazi, karoti na vitunguu, na kisha utakamulia ndimu nusu na nyingine utakamulia mwisho kabisa. Na mwisho kabisa utaweka maji kiasi chako na utafunika uache supu yako itokote ama kuchemka kwa moto mdogo mdogo mpaka nyama itakapoiva. Baada ya dakika 15 ama 20 itategemea na nyama yako. Supu yangu imeshakuwa tayari na nitatoa katika moto niandae katika bakuli. Na supu yetu ya nyama, viazi pamoja na karoti iko tayari kama unavyoona katika video. Yani supu hii ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy supu yako ya nyama. Unaweza kutumia recipe hii kwa kutengeneza supu ya kuku, supu ya samaki, na unaweza tolea kwa mkate, maandazi, chapati ama kitu chochote upendacho, na enjoy supu yako ya nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.